Majina ni Mchungaji Anza Lema ambaye ni makamu mwenyekiti wa ELCT ND SACCOS. Kwa kweli tumekuwa na jambo la furaha sana katika SACCOS yetu hii, hasa baada ya kupokea tuzo ambazo tumepata tuzo ya SACCOS bora ya kijamii katika taifa letu, lakini pia tumepata tuzo ya TEHAMA katika uwanja wa SACCOS. Tumepokea jambo hili kwa furaha na tuna mategemeo makubwa, hasa tukifuatia sasa hivi tuna bodi mpya ya chama. Tunategemea kabisa tutashirikiana na watendaji wetu, lakini pia na wanachama katika kuona jinsi ambavyo tutafikia hatua bora zaidi na kuona SACCOS yetu inaendelea kugusa mahitaji ya kijamii, lakini pia tutaendelea kupata tuzo nyingine bora kwa ajili ya utendaji ulio bora. Hivyo basi tutaendelea kuomba ushirikiano kutoka timu zote hizi ili tuweze kufikia hatua hiyo iliyo bora ya kuimarisha SACCOS zetu, lakini pia kwa ajili ya kuhudumia jamii kwa upana wake. Asanteni sana.
Ninaitwa Monica Estomihi Mlai, ni mtendaji mkuu wa ELCT Northern Diocese SACCOS. Katika SACCO hii tunamshukuru Mungu kwamba tulianza tangu ule mwaka 1994 na ikaandikishwa rasmi mwaka 1995 mwezi wa 7. Kufikia hapa tulipo leo tunahesabu miaka 28, 29 ya chama, karibu miaka 30. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu wakati ule tulianza tuko wachache, sasa hivi wakati ule tulikuwa wanachama 30 wakati inaandikishwa. Kwa sasa hivi tuko wanachama 16,900, karibu 17,000. Na mtaji wetu pia wa chama umekuwa, tuna B 30 na milioni kadhaa. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Katika chama nadhani mimi nimekaa muda mrefu kwa sababu namba yangu namba 18. Nilianza kama mwenyekiti na baadaye baada ya miaka 10 ndio nikawekwa kama meneja kwa miaka yote hiyo hata hapa ninapotoka. Wito wangu kwa vijana walioko au wanaoingia madarakani, mimi naweza kusema tu wajifunze kuwa waaminifu na kufanya kazi kwa uadilifu. Hicho tu, na kwa moyo, bila kuwaza kwamba mtu analipwa nini anapofanya kazi. Kwa hiyo watu wajipambane kufanya hizi kazi kwa jinsi hiyo, na hii itafanya pia kuendelea kuleta wanachama wengi na mtaji wa chama kuendelea kuongezeka. Ninachoweza kusema hapo, naweza kusema kwamba tunawakaribisha mno wanachama, wananchi wengine ambao hawajawa wanachama waruhusiwe kuja kuwa wanachama, kwa sababu chama chetu kimewezesha watu katika mikopo mingi ya aina nyingi na watu wamejitosheleza kwa jinsi fulani. Watu wengine wamesomesha watoto, wamejisomesha wenyewe, wamejenga nyumba za kulala, wamejenga nyumba za biashara, wamenunua magari yao binafsi, wamenunua magari ya biashara, yana bidhaa nyingi, mpaka wengine wamefungua na viwanda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana jinsi ambavyo chama hiki kimewasaidia watu wengi. Karibuni tuwahudumie.
Kwa majina naitwa Melkizedek Mchau, ni mtendaji wa ELCT ND SACCOS tawi la Tabora. Kipekee kabisa kwa niaba ya watu wa Tabora tumeshukuru na tumefurahia sana jambo hili la tuzo ambalo tumezipata kutoka TCDC. Kwa kweli hili jambo ni letu sote, kwa sababu watu wa Tabora pia wamekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushiriki kamilifu katika kuiwezesha swala hili la mchakato wa tuzo pia ambao tumeweza kuifanikisha, kwa sababu ni moja kati ya pati za ofisi. Kwa hiyo tuzo hizi sisi tumezipokea vizuri na tunashukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu endapo kama ni mafanikio ya ELCT, basi hata wanachama wa Tabora wenyewe wanafurahia namna gani ambavyo chama kimekuwa na namna gani ambavyo tunazidi kufanya kazi kwa umoja. Haijalishi kwamba tuko Tabora, tuko Arusha, tuko Karatu au tuko Moshi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tumeweza kukua na bondi ambayo ni nzuri. Tumeweza kukua kitu kimoja na tumeweza kufanya mambo haya kwa pamoja ambao tumeiwezesha sasa tuzo hizi kuweza kutufikia. Tunashukuru na tunapongeza sana uongozi mzima tukiongozwa na meneja pamoja na timu ambayo ilikuwa imeteuliwa kwa ajili ya uchakataji, lakini vile vile bodi ambao ndio wakuu wetu wanatusimamia katika shughuli zetu mbalimbali. Watu wa Tabora pia kwa niaba yao tunatanguliza shukrani kwa watu wote wa Tabora. Hivyo tunasema asante sana.
Kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa SACCOS yetu ya ELCT Northern Diocese. Tumefanikiwa kiasi kikubwa sana, na mafanikio haya yanatokana na chachu ya viongozi wetu Diocese pamoja na wajumbe wa bodi na watendaji kwa ujumla katika kutimiza ile mipango ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa mwaka huu kwa kweli imekuwa ni SACCOS bora ya kijamii na ikafanikiwa kupata tuzo, na tuzo hizi zimetolewa na Tume ya Maendeleo ya Vyama vya Ushirika. Lakini pia imekuwa ni SACCOS bora katika kuwekeza kwenye mifumo ya TEHAMA ya kidigitali, hasa kwa malipo kwa njia ya kidigitali. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mungu kwa nguvu hizi, na tuzo hizi sisi zimetupa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi katika kuwahudumia wanachama wetu. ELCT kipaumbele chake ni kutatua changamoto za kifedha za wanachama. Kwa hiyo tutaendelea kuzitatua hasa kwa kushirikiana na viongozi wetu katika kubuni bidhaa mbalimbali, katika kuweka mikakati ambayo inatekelezeka katika kuwatatulia changamoto walizonazo. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mrajisi ambaye aliyatoa kule Mbeya ya kwamba kupitia upya fungamano letu lile la wanachama, lakini pia kingine ambacho alichokitoa kwamba ni kuendelea kupanua wigo wa utoaji huduma hasa katika kufungua matawi. Hilo tumelipokea kwa mikono miwili kwa sababu sisi ELCT Northern Diocese tayari tulikuwa tumeshaanza kulitekeleza. Tumeanza na mkoa wa Kilimanjaro hapa, tuna branch ya Himo, Mwika, Hai na Siha pamoja na hapa Moshi mjini. Lakini ukienda kwa Arusha, Arusha mjini tuna tawi pia pale. Ukienda Karatu tuna tawi. Tumefika mpaka mkoa wa Tabora. Malengo yetu sisi ni kufika mkoa wa Dodoma, Mwanza pamoja na Dar es Salaam. Maana katika hii mikoa tuna wanachama wengi zaidi ambao pia wanahitaji kupata huduma. Na sasa tuna zaidi ya wanachama 16,000, na hao wote wako nchini hapa Tanzania na mikoa mbalimbali. Lakini pia bado tuna wanachama ambao wako nje ya nchi na wenyewe pia wanahitaji kuhudumiwa. Bado tuna changamoto za kutaka kuwahudumia wafikiwe kila mahali ili kuzipata huduma za SACCOS. Kwa hiyo tunaomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kutushika na kutupa ubunifu ambao unaenda kutatua changamoto za wanachama wetu hawa. Asanteni sana.
Kwa jina ni Jacqueline Senzige, mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Tanga. ELCT ND SACCOS imeweza kupata tuzo za aina mbalimbali katika uzinduzi wa taarifa za vyama vya ushirika wa akiba na mikopo uliofanyika jijini Mbeya. Katika tuzo mojawapo ambayo imepata ni huduma bora ya kijamii ambao wameendelea kuitoa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na hata katika mikoa mbalimbali ambayo ina matawi, kwa mfano tawi la Tabora na tawi la Arusha. Ninawapongeza sana ELCT ND SACCOS kwa umahiri huo na utoaji mzuri wa huduma bora, lakini pia na kuendelea kubuni bidhaa mbalimbali ambazo zimekuwa zikilenga mahitaji ya wanachama wao. Kwa kupitia tuzo hizi, ninaamini kabisa jamii inayowazunguka na inayowatazama watashawishika zaidi kuja kujiunga na ELCT ND SACCOS. Natoa rai kwa bodi na management ili waendelee kufanya kazi ambayo itawahudumia wananchi na jamii kwa ujumla. Lakini zaidi ya yote pia tunaendelea kuwaasa kufuata utaratibu wa sheria. Kwa ndugu wananchi, tunatoa rai kuwa nafasi zipo, waendelee kujiunga na ELCT ND SACCOS, maana ni suluhisho la mahitaji yao kwa ajili ya masuala ya kifedha. Asante.
Kwa majina naitwa Emerald Elifra Materu. Mimi ni branch manager wa Karatu na pia mimi ni mwanachama wa ELCT ND SACCOS. Kwa siku ya leo ninafurahi sana kwa sababu ni siku ambayo tumepokea tuzo za kutoka Tume ya Ushirika wa Maendeleo TCDC, ambapo tumeprove matokeo yetu ya utendaji wetu wa kazi. Kusema kweli ni kitu cha kujivunia sana na ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu tuna SACCOS nyingi na SACCOS hizi nyingi pia tunapata competition, lakini kwa ujio huu ambao tumepata tuzo hizi naweza kusema ni jitihada, lakini pia ni baraka za Mungu kwa sababu kwa nguvu zetu wenyewe tusingeweza. Na nipende kushukuru pia wafanyakazi wenzangu na meneja mkuu, bodi kwa Jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana kufikia malengo haya, na tajeti yetu kubwa ni kuona tunaweza tukakusanya tuzo nyingi zaidi. Na inamaanisha nini ukikusanya tuzo nyingi zaidi? Maana yake unatoa huduma bora. Na hapo napenda kuchukua wakati huu pia kuwaalika wananchi wote katika mikoa yote, kwa sababu tunapatikana mpaka kwenye website, kujiunga kuwa wanachama. Ili uweze kujiunga kuwa mwanachama wa ELCT ND SACCOS, unahitaji kujaza fomu ambao utalipia kiingilio cha shilingi 50,000. Baada ya hapo utalipa hisa za shilingi 500,000 ambao sana hisa 100, kila hisa shilingi 5,000. Kwa nini unahitaji kuwa na hisa? Unahitaji kulipia hisa kwa sababu chama hiki ni chama cha ushirika. Ushirika maana yake wingi wa akiba na mikopo. Maana yake unahitajika kuwa mwanahisa, maana yake ni mmiliki wa chama. Kwa unakuwa sehemu ya wale wanachama ambao tuko 17,000 plus, na wewe unakuwa ni mmiliki pia. Na baada ya kulipa hisa zako za shilingi 500,000, basi unakuwa na utaratibu wa kujiwekea akiba kumradhi, akiba mara kwa mara. Na ile akiba sasa ni kwa ajili ya malengo yako ya baadaye, lakini pia inakupa fursa kuweza kukopa. Unakopa kwa namna gani? Sisi ELCT ND SACCOS, ukishakuwa umejiunga mwanachama, kwa siku ndani ya siku 90 tutaangalia uwekaji wako wa akiba, na baadaye tutaanza kukopesha mara mbili akiba yako, na unavyozidi kwenda vizuri na kuweka akiba na kurejesha kwa wakati, tutakukopesha mpaka mara tatu. Mikopo yetu ina lasti kuanzia mwezi mmoja, kuanzia wiki moja mpaka miaka 3, na riba zetu ni nafuu sana. Basi napenda kuwakaribisha watu wote kuendelea kujiunga na chama chetu ili kujinasua kwenye janga la umaskini ambalo wananchi wengi wa Tanzania wanakwama kwenye swala la mitaji, swala la mawazo chanya, hapo wanakwama. Lakini ukija ELCT SACCOS mambo yote yanawezekana. Asante sana.